Mtazamaji mpendwa wa Al-Shifaa Online TV, tupo katika pitepite zetu kama kawaida, na siku ya leo tupo katika eneo hili la Lilongwe, katika eneo bunge la Changamwe. Na hapa tumeweza kumtembelea mzee wetu Mzee Said Ramadhan pamoja na mwanawe Ali Said Ramadhan. Na mtazamaji, kama unavyoona ni kwamba hali halisi iliyopo hapa sio hali ya kuridhisha, kwa sababu mzee wetu hapa pamoja na mwanawe Mungu kawapatia ulemavu ambao kwa sasa hivi labda tutaweza kuangazia masala kadha wa kadha kuhusiana na ulemavu wa upofu na zile changamoto ambazo watakuwa wanapitia, kwa sababu tumeona kwamba hawa ni watu ambao miongoni wameweza kusauliwa na jamii. Hivyo basi tuweze kuandamana nao ili tuweze kusikia ni yapi ambayo wapo nayo, na labda we kama jamii utaweza kusimama kidete na kuweza kusaidia ama kutoa mkono wako katika usaidizi ambao utaweza kuwasukuma wao kimaisha. Kwangu mimi ni Mishi Harun, zidi kutuandama. Karibu sana Mzee Said.
Naam.
Naam. Mtambulishe mtazamaji kule nje, wewe ni nani? Tunapomzungumzia Mzee Said tunapaswa kujua Mzee Said ni nani.
Mimi kwa jina langu naitwa Saidi Kwambira Ramadhani. Mimi ni mkaaji hapa Lilongwe katika Portis Ward na ni nakaa hapa Changamwe pia. Na mimi matatizo yangu ni ya macho. Mimi nilizaliwa hivi na shida ya macho, nikasomea Likoni School for the Blind. Nilipotoka hapo nikaenda Machakos, nilipomaliza Likoni nikaenda Machakos College Blind. Nilipotoka hapo nikarudi nyumbani, nikapata ujuzi wangu huko wa blind vile anavyostahili kuishi. Niliporudi nyumbani ilikuwa ni mwaka 1988. Nikarudi nyumbani, nilipoenda nyumbani mwaka 93, nikarudi nikaja Changamwe hapa, nikachukula ni kampuni moja inaitwa Kilimanjaro Kavi Export ya kazi ya mikono. Sasa Mwindi alituajiri kazi kutoka mwaka huo mpaka 97, akatufuta kazi, akatuambia kazi imeisha. Sasa mimi niko hapa sina lolote mfanyalo kutoka wakati huo. Mwaka 99 nikaoa mke wangu, nikaoa mke ambaye nilizaa naye watoto watano. Na huyo mke mwaka juzi 2018 aliniacha, alikufa. Sasa mimi nimebaki mimi na watoto wangu hao. Na mtoto wangu mmoja hapo ni mlemavu, haoni kama mimi, na anasomea Likoni School for the Blind pia.
Una watoto wangapi Mzee Said?
Watano.
Na yeye peke yake Ali ndio aliopata ulemavu wa macho ama?
Ni yeye peke yake.
Na wako wapi sasa hivi?
Wako tena mmoja yeye ameingia saa hii barabara wa kwanza. Anaitwa Mwinyi Said.
Na Mzee Said, labda tukizungumzia ama ukizungumzia kuhusu maisha yako yalivyo sasa hivi, kwa mtazamaji ambaye anatazama Al-Shifaa TV, utazungumzia vipi maisha yako, yani yanakwendeaje?
Mimi maisha yangu yanaendelea vigumu, naona naendelea vibaya sana, na ugumu wa maisha. Sababu mwenyewe kwanza hali yangu ni hii, na pia na mtoto wangu pia ni mlemavu, na pia sina mke, mke wangu alikufa. Sasa mimi hali yangu imekuwa ngumu. Kama kiwezekana, ndugu zangu wote ambao atakaniona atakanisikiza, nifikirie vizuri, nataka mpate pahali pangu mwenyewe. Hapa ni nyumba kupangisha hii nyumba hii na hii nyumba ya wenyewe napangisha. Nataka nipate pahali pangu mwenyewe ambapo naweza kuanzisha biashara zangu, mambo yangu ya kujiendeleza na watoto wangu. Ndio ya.
Na wewe waishi nyumba ya kupangisha, labda ni kazi gani ama ni shughuli gani ambazo unakuwa unajihusisha nazo ili kulipa rent ama kodi ya nyumba?
Mimi sina kazi yoyote. Kazi yangu ni kusaidia misaada kutoka Ndugu zangu wa Kiislamu msikitini, na palipopote ambapo ataniletea ndio napata pesa kulipa nyumba wenyewe. Wengine wanajitolea kunilipatia kila chochote, kila mwisho wa mwezi na nipata kitu ya kulipa nyumba wenyewe na chakula.
Na tukiangalia kulingana na hii COVID-19 Corona ni kwamba misikitini sasa hivi watu hawaruhusiwi. Sijui yani ile hali unaimudu vipi wewe?
Sasa imekuwa ngumu sana. Naona hata sasa niko hapa. Hali imekuwa ngumu kweli kwangu, hata si kusema kweli, kutoka asubuhi mpaka sasa hatujapata riziki yote ya chakula. Tumeketi hapa tuna watoto wangu, tuomba Mungu tu, Mungu mwenyewe vile atakavyo tuhurumia, tuneemeshe na neema zake.
Na kwa kawaida labda kwa mtu ambaye anakushika mkono ili kuweza kuendesha maisha yako labda atakuwa ni kina nani?
Mimi kusema kweli kwa sasa kushika mkono, mimi natarajia watoto wangu wakue, wengine wanasoma, wengine waje nishike mkono hao. Hao watoto wangu ndio wanalia kwa shida na mashaka.
Wakati kukitolewa vyakula vile na serikali, vyakula vya msaada, labda vishawahi kukufikia wewe?
Vinanifikia alhamdulillah. Nafikia hata lakini stock imeisha sasa ya chakula. Vinanifikia.
Na labda wito wako kwa serikali ya kaunti ni ipi ambapo labda utaka kusaidiwa kwa ujumla?
Serikali ya kaunti na kama ikiwezekana serikali ya kaunti, mimi ni kama mmoja wao naishi katika kaunti ya Mombasa. Anafaa pia wanikumbuke kivyovyote, kwa sababu mimi sina uwezo wote hapa nilipo, naishi kwa neema ya Mungu. Wanikumbuke kwa natafutia takwa ni pahali pa kunijengea, nifungulie biashara nifanye, watoto wangu nipate kuishi kulea watoto wangu.
Kwa mfano Bwana Saidi, ni kwamba atokee mtu tu akwambie, akupatie nafasi ya kuchagua biashara, labda ungependa kufanya biashara gani ili kuweza kumudu maisha yako kila siku?
Mimi biashara ya kufanya mimi mwenyewe, haja biashara kama mtu asiona anataka awe na mtu kusaidia. Na ningelikuwa na mwenzangu pia angalikuwa yeye mke, singalikuwa rahisi kwangu. Lakini saa hii sababu pia mambo mengi nimechanganyikiwa yani. Lakini biashara nyingi ambayo mtu asiona anaweza kufanya kama ya kufunguliwa kitu biashara kama duka, hebu mfereji, hebu kwa ni nyumba paka nyumba kupangisha pena nini, nipate pale ambapo tajenga nyumba kupangisha nipate rent ya kujisaidia.
Okay. Mtazamaji mpendwa, hali halisi ndio hiyo kama ulivyoiona kutoka kwa mzee wetu Bwana Said. Kwa hakika ni jambo la kusikitisha, la kutamausha na kuacha kinywa wazi. Ni kumaanisha kwamba Bwana Said na watu mfano kama Bwana Said wameweza kusauliwa na pia matatizo yao kuweza kuzikwa katika kaburi la sahau. Hatutakomea hapo tu mtazamaji, kumbuka bado tutakuwa tunamhoji Ali Said Ramadhan ambao ni mtoto wake Bwana Said Ramadhan, tuweze kumsikia labda changamoto zake ni zipi, hali halisi ya maisha yake na kwendaje, ili kwa yote yule ambao ataweza kupata story hii basi ataweza kunyosha mkono wake na kuweza kusaidia jamii hii kwa ujumla. Vipi Ali?
Poa, sijambo.
Hujambo? Na hali ya kupelekaje kwa sasa?
Hali ndio hiyo ngumu ngumu.
Ukisema ngumu wamaanisha vipi? Wamaanisha nini haswa ili mtazamaji aweze kukufahamu na kukuelewa?
Maisha yetu ni yani chini ya chini sana.
Naam. Labda kwa upande wako ndoto zako ni zipi ili kuweza kufanikisha ndoto zako? Labda unapendelea kufanya jambo gani katika kufanikisha ndoto zako katika maisha yako ya baadaye?
Mimi kazi ninaomba, mi nasoma kwa bidii. Mungu akinizidishia, nataka kuingia kozi ya walimu, kusomea walimu.
Sasa hivi wasoma chuo gani?
Likoni School for the Blind.
Okay. Aha. Na labda ukizungumza maisha ya hapa nyumbani, kimandhari, kimazingira, utayazungumzia vipi kwa ujumla?
Maisha yetu haya tunaishi yako chini kabisa, ni shida.
Tukikuuliza kuanzia asubuhi mpaka sasa, ushakula, ushapata riziki ya kuweza kuweka tumboni ama bado?
Bado.
Kwa hakika mtazamaji, ni jambo la kusikitisha na hali yenyewe ni hii, yani ni kukaza roho tu. Kwa hivyo tunajibidisha vilivyo kuweza kuangalia ni vipi tutaweza kusaidia familia hii ambayo imeweza kukata tamaa ama labda inafikia kukata tamaa. Ali, labda tukuulize wewe hapo ulipo, kulingana na hali halisi ulionayo, umekata tamaa kimaisha ama bado una moyo wa kuweza kujiendeleza kimaisha na wewe kuwa mtu bora maishani mwako?
Yeah, na bado ninayo ndoto ya kujiendeleza katika maisha.
Atokee tu mtu labda atake kukusaidia, labda ni usaidizi gani ambao utautaka?
Usaidizi wangu anisomeshe, tulinde familia yetu, yani atuwezeshe.
Bila shaka mtazamaji, kama unavyoona hali halisi ndio hiyo, na hichi ndicho kitanda hapa ambacho familia hii inakuwa inanyosha ubavu wao baada ya mwendo ule usiku ama wakati wa usiku wanapotaka kulala ama baada ya kutoka katika mishemishe zao zile za kutafuta riski. Na ukiangalia hali ilivyo hapa sio hali nzuri vile, ni hali ya kutamausha, lakini utafanyaje? Ndivyo Mungu alivyopanga. Lakini mtazamaji, kwako wewe jiulize swali, mchango wako ni upi? Na pia vile vile serikali ya kaunti na kitaifa inapaswa kujiuliza swali, je, mchango wao kwa walemavu umekuwa ni upi hasa katika janga la COVID-19? Tuna brother hapa ambao pia tutaweza kumhoji baadhi ya maswali mawili matatu, alafu tuangalie mambo yatakwendaje. Vipi brother?
Poa poa, sijambo, sijui.
Naam, hujambo? Na tumekuona hapa, labda uhusiano wako ni upi kati ya Bwana Said Ramadhan pamoja na mwanawe Ali Said?
Mimi uhusiano wangu ni kumshukuru Mungu mwanzo kwa kunipa uwezo, mimi ndo mkubwa wao, na kwa kujibidiisha kimaisha, kujiendeleza.
Wewe ndio first. Na hebu labda kwa wewe utazungumzia hali halisi ya hapa nyumbani ilivyo pamoja na wazazi wako na ndugu yako, kwa jinsi vile ulemavu ambao wameweza kupata, labda utazungumzia vipi hali ya mazingira?
Hali ya mazingira hapa kwetu ni ngumu, kusema kweli ni ngumu, lakini Mungu mwenyewe ndo ajuae. Ila sisome.
Wasoma? Usome. Umeacha ama labda umekata tamaa masomo na kuwa unajiendeleza na kitu kingine ambacho kinakupatia kipato labda cha kuendeleza familia yako?
Kusema kweli nilimaliza kidato klasi cha 8 2016, ila kujiendeleza kwenda kusoma ikakosekana, ikabidi sasa nifanye mambo na kuhangaika barua barua nini ili kujiendeleza kwa maisha.
Kwa
Hivi sasa ni kwa kampuni fulani hapo inaitwa Rashid Amiri Transporters. Niko kwa department ya welding, nafundisha welding. Hiyo ndio inanilipa kitu kidogo, ndio najiendeleza na familia.
kitu kidogo labda kama shilingi ngapi ambayo nakuona kidhi hali hapa nyumbani?
5,000.
5,000. Labda kwa upande wako tu bajeti ya 5,000 unakuwa unaigawanya vipi kwa mtazamaji ile na yeye aweze kufahamu? Unapopata ile 5,000 unaigawanya vipi ili kuweza kumaliza labda ama kupunguza matatizo hapa nyumbani?
Hiyo pesa nikipata, kitu cha kwanza kuangalia renti mwanzo,
Rent shilingi ngapi?
renti 1,200.
Naam.
Baada ya hapo chakula, angalia chakula, hiyo nyingine angalia kama makaa, ni vitu vitu vidogo vidogo, sabuni nini.
Tuambie labda ndoto zako ni zipi baadaye, maanake wewe kidogo unakuwa unaona, na tukiangalia labda ndugu yako na babako inakuwa ni tofauti, wana ulemavu wa macho. Katika kuendeleza familia yako, ndoto zako ni zipi ili na wewe uweze kuwashika mkono, wasaidie katika maisha yao baadaye?
Ndoto zangu mimi namwomba Mungu sana anijalie, anipe uwezo na akili ili niendelee kuendeleza familia yangu na kuinua familia yangu.
Majirani hapa tukiwazungumzia wa eneo hili wameweza kusaidia vipi ama kwa asilimia ngapi katika usaidizi? Wanasaidia vipi? Je, wanasaidia kwanza ama vile vile pia wameweza kuwasahau?
Kuna baadhi ya watu majirani ndio wanaotusaidia, lakini si wote.
Na usaidizi huo unakuwa ni upi hasa?
Usaidizi wao ni kupeana kama shilingi 200, yani pesa ya siku tu, ama Ya kipato fulani hivi, kama chakula tuseme, kwa kama jioni hivi, unga tuseme, mafuta taa, na stakabadhi zingine kama sabuni, lakini si kila siku.
Na tumesikia hapa mzee amesema kwamba yeye na Ali bado hawajapata riski. Tukuhesabu na wewe uko ndani.
Yeah.
Labda ushatoka asubuhi na ukatafutia tafutia chochote ambacho labda wataweza kuziba utumbo ili nao usilalamike.
Kusema kweli hata shilingi sina wala sijapata. Nimeng'ang'ana, lakini kazi yetu ni ya mwezi. Kazi yetu ni ya mwezi. Sasa hata kupata si rahisi, mpaka siku ya mwisho mwezi ndio upate hela, ndio nishughulikie budget.
Haya, ndio hivyo mtazamaji, basi tuna shamuhoji brother hapa pamoja na babake na ndugu yake, na kama ulivyosikia taarifa ama kisa ndicho hicho, na sijui vipi upande wako utaweza kutoa usaidizi wako. Kwa hivyo jukumu ni la kwako. Tuangalie tu katika mazingira, maana tunazidi kuangalia hali ya mazingira, kwa sababu hapa brother tayari ashatuambia kwamba yeye kipato chake ni cha mwezi na ni shilingi 5,000 tu, ambayo baada ya kuipata ile 5,000 anakuwa anaigawanya ili kuweza kukidhi hali ya hapa nyumbani. Kwa hivyo we mwenyewe unajionea binafsi kwa macho yako wewe mwenyewe, na kama unavyoona hapa ndio nyumbani kwao, na kila kitu wanakuwa wanafanyia hapa hapa. Kitanda ndicho hichi, vyombo ndivyo vile, labda wenyewe wakitaka kupumzika sebule ndo hii. Kwa hivyo ni unapaswa kujiuliza maswali mtazamaji, lau ungekuwa ni wewe ungefanyaje? Ama lau ungekuwa umepata fursa ya kuweza kufika katika eneo hili, usaidizi wako ni upi? Na mtazamaji, tukiendelea na pitepite ya Al-Shifaa TV, kama tulivyokuambia tupo katika eneo hili la Lilongwe katika eneo bunge la Changamwe. Baada ya kuzungumza na mzee Said pamoja na wanawe hapa, tuweze kupata majirani, na hawa ndio miongoni mwa majirani ambao wameweza kutuzunguka. Wataweza kutuambia changamoto wanazopitia familia hii ni ipi, na labda wao kama jirani usaidizi ambao wamejaribu kuutoa ni upi. Karibu sana. Jina lako nani?
Kwa jina naitwa Jane Adea, mimi ni mkazi wa Lilongwe, na kusema ukweli, kwanza tunamshukuru Maulana na tuwashukuru nyinyi kwa kuja kututembelea siku ya leo, kumtembelea mzee wetu Mzee Saidi. Hakika mzee huu toka corona ingie amepata changamoto kubwa sana, maana hawezi kutoka, ye mwenyewe ni mlemavu, mlemavu wa macho, na macho ndio kila kitu kwa mwanadamu, na pia na mtoto mlemavu. Kwa hivyo ilitugharimu sisi kama majirani wema wenye kujua utu kuona vile mzee atasurvive vipi. Kwa hivyo tulikuwa tunakimbia hapa na pale kumtafutia msaada wa chakula kwa marafiki, kwa ndugu tunaowajua, ndiposa naye aweze kupata riziki tonge ya kuweza kusurvive na watoto.
Mzee Saidi ni mzee ambaye tumeketi naye miaka mingi mahali hapa. Mzee Saidi hali yake ni kama vile tunavyomuona. Wakati mwingi Mzee Saidi amekuwa ni mtu wa kuombaomba, lakini ilifika wakati tukaingilia kama wanaharakati tukiwa na Jane Adea, tukawa tunajaribu vile tunaweza kumsaidia mzee. Maanake ilifika wakati sasa corona imefika, mara nyingi hawezi kutoka kwenda kuomba, atasaidika kivipi? Baada ya corona mnajua kulikuja mambo ya Eid, Ramadhani. Atafunga vipi mzee huyu? Hawezi kwenda kuomba, hawezi kupata kitu chochote. Basi hapo ndo tuliposimama katikati ya pengo ili tukaweza kumsaidia mzee Saidi. Mzee Saidi ana watoto. Watoto hawa ni shida hata shule, shida masomo yao, shida chakula na hali. Kuna watu ambao wanaweza kumsaidia huyu mzee. Nyumba anaishi ni kama vile mwenzangu alivyotangulia, si yake. Kama itawezekana mzee Saidi aweze kupata mahali, hata kama ni our county government kupitia mheshimiwa wetu mzee Hassan Joho, aweze kununuliwa plot na aweze kujengewa ili aweze kutatuliwa shida zake. Maana tukimwacha katika hii hali, mvua zinakuja, hatuwezi kujua ni kitu gani kitakachofanyika baada ya mvua zikinyesha.
Chochote chaweza kutokea, hii nyumba yaweza kubomoka, hii nyumba yenyewe ilifanya kujengwa na wafadhili vile ilivyo, na bado analipishwa kodi. Kwa hivyo ni maombi yangu kama mama, kama jirani ya Mzee Saidi aweze kupata msaada ili hili janga liweze kumuondokea. Hakuna haja sisi tuwe tunakula, tunatembea na magari makubwa, tunaishi manyumba mazuri, lakini Mzee Saidi yuko hapa na watoto wake na hali wanateseka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majina yangu naitwa Ali Baba, jina maarufu. Mimi ni mkazi wa eneo hili na pia ni ndugu ama rafiki wa mzee Saidi. Naam.
Na tumeona hali yake vile ilivyo, labda katika usaidizi wako ambao umeweza kutoa ni upi?
Okay, asante sana. Natumai sitozungumza nilichokifanya kwake, lakini yeye mwenyewe anaweza kuwa shahidi ya yale mambo ambayo nimefanya, kwa sababu kilio chake ni changu, na wakati wote hata usiku kuwa kuna jambo lolote lazima atanitumania. Nafikiri watoto wake ni mashahidi hawa. Kuna mtoto pia ambaye yuko shule kwa saa hizi ambaye nilifanya mpango akampeleka shule, anaitwa Sabiti. So na nilizungumza na mwalimu tukafikiana kutoka akiwa ndio yuanza anza mpaka mahali amefika. Yuko darasa la 7 sasa hivi. Si ndio? Na pia katika hali ya maisha vile alivyo huyu ndugu yangu ama huyu mzee wangu, ni kwamba hali yake ni ngumu sana ya maisha. Ni kwamba ni jambo ambalo linatia hatihati, kwa sababu kulingana na hali vile ilivyo, nyumba anayoishi kabisa mnaiona, kupata chakula pia ni shida. Watoto wake ndio hawa, watoto wake ni wadogo, na pia elimu pia kupatikana kwa elimu kwenda katika shule za upili imekuwa ni mtihani. Kwa hivyo kitu mimi ningeomba kama mkazi ama mwenyeji wa sehemu hii ni kwamba naomba ikiwezekana wahisani wajitokeze tuweze kumsaidia ndugu yetu. Yeye ni kama vile mnavyomuona, na mtoto wake mwingine ndio huyo hapa, hali yake pia mwaiona vile ilivyo. Na hatuna budi sisi kama majirani ama ndugu katika imani tuone kwamba yeye anataabika na sisi tunaishi kwa raha. Ndio maanake huwa tunasaidiana kwa hali na mali. Kama hakiko tutatumia, kama hakuna sote tunakuwa hakuna. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu anatupatia riziki ya kuweza kwamba sisi sote tukafanya nini, tutapata kile kidogo. Lakini pia ujue kwamba hali ya maisha inazidi kuwa ngumu. Hawa watoto wanakuwa na mzee hali yake inakuwa vile. Nyumba anaishi ni ya kukodi, na hii nyumba wakati wowote mwenyewe akitaka analotaka kufanya atafanya. Kwa hivyo kitu ningeliomba katika wahisani walioko ni kwamba tumsaidie mzee na watoto wake walioko hapa ndio hao, ili ikiwezekana maisha yake yabadilike. Sababu ikiwa tutamuinua huyu ama tutainua kile kizazi chake, kesho hao ndio watakuja kumwangalia baba yao.
Tuangalie ushirikiano wa majirani katika eneo hili umekuwa ni upi katika kumsaidia mzee na watoto wake?
Majirani wamejaribu kadri ya kuweza, kwa sababu ni kwamba ushirikiano uliokuwa katika kijiji hichi si mbaya, ila baadhi ya watu wachache wachache ambao ndio kidogo wana hatihati. Nikizungumzia swala ile ni kwamba alikuwa ameandikishwa katika pesa za serikali, hizo pesa hakupata. Alikuwa ameandikishwa katika msaada kutoka kwa county government, na hiyo pia msaada huo umekuwa ni shida kupata. Inabidi tuende mbio tutafute msaada huo huo kwa njia nyingine ndio aweze kumfikia yeye, ambayo ilikuwa ni sheria kwamba yeye apate kabla mimi sijapata ama mwingine hajapata ambaye ana uwezo. So yeye ni lazima atoke asubuhi aende akatafute riziki alishe watoto wake. Ni jambo zito sana na kulingana hali vile ilivyo.
Labda kwa upande wako ushawahi labda kukutana na viongozi wa eneo hili na kuweza kuwadokezea hali ya mzee pamoja na watoto wao, na uamuzi wao umekuwa ni upi?
Imekuwa ni ngumu kujaribu kutafuta suluhisho ama suluhu. Because utafuata mwanasiasa, mwanasiasa atakufuata akuelezea kwamba bana mimi nilimsaidia mwezi uliokwisha, kwa hivyo mwezi huu bana mimi sina. Unaona, elewa eh? Na inakuwa ni ngumu yani kwa ufupi. Mimi unajua sina ile takriban ya kwamba lazima tufuatane fatane na mtu kwa sababu jambo lile liko wazi. Huyu si kwamba yeye alitaka kuwa hivi, haya ni maumbile yaliyoko, na huyu ni mwanadamu ambaye kuna leo na kesho, huwezi kujua nani kesho atakuwa katika hali ile. Ni jukumu lako wewe kama uko na imani uone kwamba mimi leo ni mzima natembea vizuri, kesho itafika wakati na mimi nitatafuta msaada kwa wengine. Kwa hivyo mimi kitu ningeliomba katika wanasiasa walioko na viongozi walioko, especially the county government ya Mombasa, hawa ndio watu wanatakana waangaliwe, sio watu wanachukua mamilioni ya pesa wanaziweka katika mifuko yao, wanangojea kupatia watu ambao hawastahili kupewa misaada, lakini wale wanaostahili kupewa misaada hawezi wakapewa. Hilo ni jambo ambalo lazima serikali ya kaunti ya Mombasa iliangalie, na viongozi walioko pia lazima waliangalie. Nyumba ni kafira ni kama hiyo mnaiona, hali yake ni vile ilivyo. Mvua ikinyesha hapa ni shida, ni dhiki kubwa sana.
Asante sana. Hii ni Pite Pite ya Al-Shifaa TV na mimi ni Mishi Harun.